Siwezi kuviexpose.
Kwa unavyozani
Lakini mwisho wa siku kama vile nimemkuta amelala, yeye alicho mind ni mimi kutokupokea simu zake.
Goma kuita kabisa. Anatumika. Anatumika. Okay, basi sawa. Ilimradi video isiwe ndefu watu msikwazike. Hapa mimi namsubiria yeye akimaliza kutumika kuongea na watu wake. Alafu nimpigie nimuulize wapi alipo nijaribu kumfuata. Ilimradi naye tukasikie. Labda mshikaji kuna kitu anatuficha. Mimi sidhani eti kama eti kulala studio tu mtu anaweza kuachwa. Na inawezekana huo uongo unaoficha ndo ambao mwanamke anaujua na yeye ndo anaamua kukam. Eh bwana, location mimi imenileta paka Sinza kwa Lemi. Katika duka la dada mmoja anaitwa Shaivini Outfit. Nimeleta hapa na madhumuni ni kwamba kutoka kwa mshikaji, na zawadi ambayo nimemletea huyu binti ni big bomb. Mimi na utani sana kwenye mahusiano ya watu, ila nia ni kujenga, sio kubomoa. So kama naye pia utakuwa na changamoto yako kuhusu mahusiano, basi mtu mmoja tu ambaye anaweza kuyaunganisha akawa sawa ni Monsuly. Yes, hem tuende kwanza ndani tukamwone huyo dada. Mimi mwenyewe na shauku sana kumuona kwa nini mshikaji analia. Yeah. Milango ya kupull si tuna push. Hapa ni kuficha mic. Odi. Hai. Poa wazima? Shwari. Ah, duka lina vitu vingi hili. Limepoa. Ah, noma sana. Mona ni nani hapa? Nani nilikuwa naongea naye kwenye simu? Ah, wewe ndo Mona. We. Mona. Okay, mimi bwana, mimi nimekuletea zawadi yako. Ah, zawadi nzuri nimetumwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Basi mimi nikaona ngoja nifanyaje? Nikuletee zawadi. Na location inaonyesha ni hapa. Kama nilivyokuambia kwenye simu. Nina mzigo wako, nina zawadi yako. Sasa hapa si mjini. Zawadi pokea, ila we kuitumia, kama ni kuitumia ndio utachagua uitumie au usiitumie. Sawa?
Zawadi yangu ni kwa nani?
Simama basi. Nitakupaje zawadi umekaa huko wakati zawadi ni kubwa.
Kama nakujua hivi.
Unanipata? Wow, yes. Yeah. Naitwa Mo Monsuly. Nashukuru sana. Kazi.
Shabiki yako.
Wewe ni shabiki yangu?
Mimi shabiki yako bwana.
Wow. Ah, naoma umependeza. Hatari. Ndugu yangu Sparrow, hebu msnap kwanza dada alivyopoa. Ah, hii video ambayo nashoot hapa usije ukafikiria kwa ubaya. Hii video nashoot ili mradi mshikaji.
Mshikaji gani?
Si zawadi nimetumiwa. Yaani mtu aliyenipa zawadi ni mdada basi. Aliyenipa zawadi huyo mtu aone kuwa zawadi yake imefika. Shona. Huyu mshikaji amesema leo ana bonge la surprise. Kwa hiyo zawadi ambayo naenda kukupa, Yes. Zawadi gani?
Afu wewe unatengenezaga mahusiano? Mbona unatengenezea hata mahusiano yangu bana?
Mahusiano yako yana shida?
Alichanganya.
Mahusiano yako yana shida?
Yana shida ndio.
Shida nini?
Ah, hivyo hivyo tu nitakwambia baadaye. Nipe kwanza zawadi yangu.
We. Okay. Fumba macho sasa. Fumba macho usiangalie. Ehe, nikikwambia fumbua unaanza kufumbua jicho moja. Sawa bosi wangu eh?
Nifanyaje mikono? Niweke mikono hivyo usiku.
Zawadi ni kubwa. Bwana, fumbua macho sasa, zawadi yako ni hii hapa. Eh bwana, hiyo zawadi hiyo nime hamna, ni zawadi.
Mimi sijapenda.
Mshikaji kanipa zawadi, kaniambia nikuletee. Why? Kwa sababu ananiambia kuwa ni zawadi ambazo unapenda sana kuzila. Ni nani ambaye alikuwa anapenda kukununulia Big Boom kipindi cha nyuma?
Boyfriend wangu.
Boyfriend wako? Yuko wapi huyo sasa hivi? Natamani nimuone shemeji.
Tuna mikwaruzano kidogo.
Hivyo upo sure kuwa umegombana naye?
Tumegombana. Tumegombana.
Ukisema kidogo ni kwamba unamaanisha nini? Yaani kuwa muda wote mnaweza mkarudisha majeshi au ni kwamba
Mimi kwa upande wangu sitegemei kurudisha majeshi.
sure?
Sure. Amenichosha yani.
Nikusaidia? Ah, okay. Kumbe unaweza. Ndio naitwa Mona.
Naitwa Zuri.
Zuri.
Naitwa Mona, naitwa Zuri.
Jina lingine ni Mona, si ndio? Okay. Sasa Mona, tamu. Hizo ulikuwa ukiendaga kwa mshikaji kipindi hicho unazikuta ngapi ndani?
Nyingi tu.
Nyingi. Sasa hivi nani anayekununulia sasa?
Ndio wewe.
Kwa tangu umeachana na mshikaji, yani ndo mara hii ndo unakula sasa hivi pipi ya Big Bomb. Au?
Nishakula moja.
Big Bomb kama Big Bomb hizi hizi pipi lakini, si ndio?
Hizi hizi.
Okay. Okay, sawa. Mimi bwana naomba niende kwenye point. Sio kwa ubaya.
Karibu kae.
Sawa. Hapa nikikaa sasa wewe nitakupata kweli? Mimi naona nipoe hapa hapa kwa huyu mwanangu. Yeah. Mimi bwana mimi na issue moja ambayo imenileta. Hii sio labda challenge wala nini, hapana, bali ni kitu tu ambacho mimi natamani nizungumze naye. Sisi wote ni binadamu najua. Sijui nianzie wapi. Lakini nitambua kuwa hiyo zawadi imetoka kwa mtu ambaye unamfikiria sasa hivi kichwani mwako. Mwambie basi hata asante.
Asante.
Kitu gani ambacho labda unakumbuka sasa hivi kwa mtu ambaye alikuwa anakununuliaga zawadi za Big Bomb?
Nakumbuka tu nilimpendaga sana. Nakumbuka nilishai kumpenda.
Sasa hivi umpendi?
Kidogo nimepunguza.
Umepunguza kumpenda? Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano ila natongozwa.
Wewe ni mtoto wa kike, of course wewe ni mzuri, beautiful. Njoo. Simon. Yeah, wewe ni mrembo, so kutongozwa ni kitu cha kawaida. Mbona kama una furaha afu mwenzako hana furaha?
Yaani mimi nina furaha kwa sababu
Naomba niegemee hapa ili niweze kupiga story vizuri naye.
mimi hapa nina furaha kwa sababu nimejifunza kupokea na kukubali kila kitu kinachotokea katika maisha yangu. Ukikerwa una accept, ukiumizwa, ukikataliwa, vyote unakubali. Ukijifunza ku accept unakuwa na amani. Yaani usiwe king'ang'anizi.
Kwani ni kosa gani ambalo labda mshikaji alilifanya kubwa mpaka leo wewe unaona kuwa huwezi kumsamehe?
Yaani mshikaji huyo mshikaji wako.
Wewe sio mshikaji wangu, wewe ni mshikaji wako wewe. Mimi ni mwanzoni umesemaje mimi ni nani?
Mwanao basi.
Mtu ambaye anapenda kuzungumzia mahusiano. Niko hapa kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa. Ushaelewa? Kitu gani ambacho mshikaji labda alikifanya kikubwa kiasi cha kwamba wewe mpaka leo umeshindwa kumsamehe?
Kwanza nimeishi naye vizuri. Yeye ni msanii. Anaenda studio, namsapoti, akiwa na shida, amekwama, tunasapotiana kama wapenzi, namwamini, namwachia, nampa muda wa uhuru, anafanya mambo yake. Lakini sasa unajua unakuwa yani mtu ukimpenda sana alafu ukimpa uhuru anakuwa anakuchukulia kama mpumbavu. Lakini mimi nilikuwa na maana yangu. Kama nimpe uhuru asione kama mimi nambana nini. Sasa mshikaji unakuta anaenda studio, unampigia. Kwa mfano kama juzi hiyo tulivyogombana, alikuwa ametoka.
Mna muda gani? Maana mimi mshikaji kule kaniambia, wewe unasema juzi juzi vipi? Mbona mshikaji mimi kaniambia kama mna mwezi mzima sio?
Ndiyo mwezi unakaribia, mwezi na wiki, mwezi na siku, yani siwezi kukadiria kama ni muda kiasi gani.
Okay. Natamani kujua kosa.
Aliaga vizuri, mimi naenda kwenye mishemishe zangu kama kawaida, na yeye jioni anaenda studio. Amefika studio, sasa sijajua kama alikunywa pombe ama vipi, lakini kama kawaida unajua mtu lazima arudi nyumbani. Nampigia simu. Mara ya kwanza inaita, mara pili inaita inakata, afu mara tatu hapatikani kabisa. Mimi studio napafahamu. Huyo nika request Bolt, huyo nimeenda studio.